Mimi huyo siwezi msamehe. Mimi hata nikitaka tu kuachana naye naachana tu naye. Juu mimi hiyo mateso yote nimechoka kabisa. Nimemvumilia hiyo miaka 6 yote, mwanaume hawezi badilika, ni kunipiga tu. Kitu tu kidogo tu ni vita. Hataki mtu aongee kwa mtoto, hataki mtu ukiambia mtoto hivi na hivi hataki. Na mimi ndo nakaa nao watoto, najua vile wanaendelea.
Kwa muonekano wa nje anakaa kama mama aliyetulia, ila anapofungua kinywa chake, simulizi la maisha yake litakuacha ukiwa na huzuni nyingi. Alizaliwa Chavakali. Tarehe hususa na siku aliyozaliwa au mwaka haijulikani vizuri, kwani anakosa cheti cha kuzaliwa, pamoja na kuwa mama yake mzazi hajapata kumwambia siku hususa aliyopata kuzaliwa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Night Andeso, nimezaliwa Chavakali.
Simulizi la Night ni lile lililojaa mahangaiko na mateso mengi sana. Alipokuwa na miaka 6, wazazi wake walitengana.
Mimi nilikuwa naishi na mama yangu tukiwa mdogo. Mamangu akaniacha nikiwa na miaka 6. Waliachana na baba yangu. Sasa vile waliachana, baba yangu tukaenda tukaishi Nakuru. Kuishi Nakuru, mamangu akaoa bibi wa kambo.
Huu ukiwa mwanzo wa masaibu mengi. Baada ya kutengana, babake mzazi alimwoa mwanamke mwingine ambaye sasa angekuwa mama wa kambo wa Night.
Alioa huo bibi akaanza kunitesa, anaanza kunichapa. Sasa mimi nikatoroka nikaenda kwa anti yangu. Kuja kuishi kuna anti yangu, anti yangu pia hakuwa ananipenda.
Lakini kama kawaida, mama wa kambo sio mama. Mama huyu alianza kumtesa Night Andika, huku baba yake akikosa kusema jambo.
Sasa baadaye nikishafanya kazi, sasa sister yangu aliona nateseka juu sister yangu naye pia hakuwa ananitaka kunisaidia. Akaniambia, kumbe mamangu alikuwa na namba ya, juu alipata wapi hiyo namba, akanipigia simu. Akaniambia mama anakuita, mama amenipigia simu kuje Nairobi. Sasa vile alinipigia simu nikakuja Nairobi. Sasa hiyo mimba ni kubwa, nimelea mpaka imefika miezi 9. Na huyo anko yangu hakuwa ananitaka, alikuwa ananipiga, akiniambia usijaribu kusema hiyo mimba ni yangu. Nikanyamaza, sikusema mimba ni yake. Juu nilikuwa najua anti yangu alikuwa anafanya, anti yangu ndo alikuwa anamtuma.
Baada ya kuona mateso yamezidi, Night Andika aliamua kutorokea kwa shangazi yake ili angalau aweze kupata mahali pazuri pa kuishi.
Sijui anti yangu alikuwa anamtuma ama sijui ni nini, juu alikuwa anakuja usiku, anakuja bila nguo, anakuja analala na mimi. Nikitaka kupiga nduru ananifunika mdomo nisipige nduru. Sasa vile sasa akishalala na mimi anakuja. Alafu mchana yote unajua alikuwa anarudi job, alikuwa anafanya kazi ya watchman. Akisharudi tulikuwa tunampelekea chakula huko kwa hiyo kazi yenye alikuwa anafanya. Nikishamaliza kumpelekea chakula ananichukua, analala na mimi huko ndani
Na apart from yeye, kuna mtu mwingine pia alikuwa anakufanyia vitu kama hizi kwa hiyo familia?
mpaka na watoto wake.
Cousin zako?
Watoto wake walikuwa wanalala na mimi, hao watoto walikuwa wamemaliza mpaka university.
Walikuwa wangapi?
Mwenye alilala na mimi walikuwa tu wawili, watoto wake wawili vijana.
Walilala na wewe kila siku ama mara moja moja tu?
Hiyo tu mara moja moja tu. Sasa anko yangu ilikuwa ni kila siku kila siku. Nikishaenda huko, nikishampelekea chakula, anakuja, analala na mimi, tena anarudi. Hivyo hivyo akitoka tena job, anarudi kwa nyumba, analala na mimi.
Kutokana na mateso haya mengi, Night aliacha shule alipokuwa darasa la 5 na kuanza kuishi kama kijakazi katika nyumba ya shangazi yake.
Sasa baada yenye nilipata mimba hiyo ya anko yangu, mamangu nikaanza kuishi hiyo maisha ya hiyo umaskini. Unajua Nakuru nyumba ilikuwa bure. Hatukuwa tunalipa nyumba. Mimi nilikuwa naenda na naishi kwa na sufuria mbili. Nilikuwa kama unajua tulikuwa tunapikia nje. Hiyo sufuria nilikuwa napika nje. Narudi job. Juu saa hiyo nilikuwa sasa na mimba, juu nimefukuzwa huko sina mahali pa kwenda, nilikuwa tu ni ule wa kutangatanga tu. Sasa nikishafika juu nilikuwa sikuwa na nini, sikuwa na mattress, nilikuwa natandika manguo zangu hapo chini.
Natandika shuka, juu shuka nilikuwa tu nayo, natandika, nafunika shuka nalala.
Masaibu yakawa mengi, huku Night akikumbuka mara zaidi ya moja ambapo mume wa shangazi yake pamoja na watoto wake walilala naye kingono.
Hakuanga analala na mimi mpaka na watoto wake. Akishalala na mimi anarudi kwa anti yangu. Sasa mimi kulala nilikuwa nalala kitu kama masaa 6 hivi ya usiku, naekelea githeri inaiva. Au tena narudi kulala, kuamka narudi naamka saa 9. Naanza kusomba maji. Nikiamka saa 9 naanza kusomba maji, nikishamaliza ndio narudi shule. Nilikuwa naenda shule saa 2. Nikishafika shule tunaenda kula lunch. Kula lunch napata anti yangu hayuko. Naenda napanda juu ya mti naanza kukula maembe.
Akikisia kuwa labda walikuwa wametumwa na shangazi yake ili kumdhalilisha zaidi. Night alipokuwa na miaka 10 alipata mimba yake ya kwanza. Mimba hii ikiwa ni ya mjomba wake.
Sasa baada yenye nilipata mimba hiyo ya anko yangu, mamangu nikaanza kuishi hiyo maisha ya hiyo umaskini. Unajua Nakuru nyumba ilikuwa bure. Hatukuwa tunalipa nyumba. Mimi nilikuwa naenda na naishi kwa na sufuria mbili. Nilikuwa kama unajua tulikuwa tunapikia nje. Hiyo sufuria nilikuwa napika nje. Narudi job. Juu saa hiyo nilikuwa hata sana mimba, juu nimefukuzwa huko sina mahali pa kwenda, nilikuwa tu ni ule wa kutangatanga tu. Sasa nikishafika juu nilikuwa sikuwa na nini, sikuwa na mattress, nilikuwa natandika manguo zangu hapo chini. Natandika shuka, juu shuka nilikuwa tu nayo, natandika, nafunika shuka nalala.
Anasema mambo haya yalitendeka kwake bila ya ufahamu wa mamake mzazi.
Hakuwa anajua. Juu mi uncle yangu nini sasa mi vile nilikuwa na miaka 10 hivi, waliniambia nikijaribu kuongea na niambie uncle yangu wataniua.
Nani exactly alikwambia atakuua?
Uncle yangu ndo aliniambia nikisema wataniua, mimba ni yake. Mi nikanyamaza tu.
Mamake alipogundua kuwa Night ana mimba, kupitia dadake alimwomba Night aje Nairobi ili aweze kujifungulia huko. Lakini alipofika hali haikuwa kama alivyotarajia. Mamake mzazi alitaka kumtoa mimba.
Sasa mamangu akanipigia simu akaniambia kuja Nairobi, ukazalie Nairobi. Sasa mi sikuwa nataka kuja Nairobi. Ilibidi tu nikuje Nairobi. Nikasema kama ni mama amenipigia simu nikuje Nairobi ni sawa. Nikakuja Nairobi, kuja Nairobi sijakaa, kuja tu saa hiyo hiyo kesho yake ameenda amenitoa hiyo mimba.
Alitoa mimba miezi ngapi?
Mimba ya miezi 9. Sasa hiyo hakuniambia naenda kutoa mimba, naenda kutoa hiyo mimba. Na mimi nilikuwa mdogo sikuwa najua mambo ya hiyo mimba.
Kwa uchungu mwingi na hisia, Night anakumbuka mamake mzazi akimwambia afe baada ya kumwavya mimba ile, huku akitilia shaka iwapo huyo ni mamake mzazi.
Sasa kuniambia niende nikatoa hiyo mimba ya miezi 9. Kutoa sasa naanza kuumwa, hiyo kuumwa sasa naambia mama leta makazi unikate hiyo nini? Hiyo nini, hiyo kitovu. Mama hataki. Mama amelala tu. Namwambia mama sikuje unisaidie. Hataki, ananiambia kufa. Nikamwambia sasa mimi nikufe, wewe ni mama yangu kweli? Mimi sasa hiyo hakuniambia kama yeye ni mama yangu. Nikaanza kutangatanga, nimebeba mandizi kwa mgongo, kwa kichwa, nauza mandizi. Ndio sasa ndio tupate chenye tutakula.
Maisha ya mateso yaliendelea, huku akiwa amegura masomo, aliendelea kufanya vibarua hapa na pale ili kujisitiri kimaisha.
Sasa vile sister yangu, vile mamangu alimpigia simu akamwambia, mimi pia sister yangu sikumwambia. Sasa mimi nilinyamaza tu. Sasa mimi waliniambia nikisema ukweli wataniua. Mimi nilinyamaza tu hiyo mimba mpaka ikakua kubwa. Mpaka hiyo miezi kufika hiyo miezi mamangu akaenda akanitoa tu hiyo mimba na mimi sikuwa najua. Sasa nikimwambia mama hiyo mimba imetoka, sasa hiyo ameenda kunitoa hiyo mimba, sasa hiyo ananifanyisha kazi, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa hiyo mimi nasikia uchungu.
Miaka kadhaa baadaye, Night alipatana na mwanaume fulani aliyempachika mimba.
Lakini kutokana na uhalisia wa kuwa mamake mzazi alikuwa amemwonya dhidi ya kupata mimba nyingine alipokuwa pale nyumbani, pamoja na kuwa alikuwa amemhakikishia kuwa ataavya mimba ile atakapoipata.
Vile nilipata mimba nikiwa kwa mamangu nikatoroka. Kutoroka juu mamangu aliniambia nikipata mimba ingine ya pili atafanya nini? Atanitoa. Sasa vile nilipata mimba ya huyu bwanangu nikatoroka kwa mama yangu. Sasa vile nilitoroka kwa mama yangu nikaenda kuishi na huyo mwanaume.
Night alitoroka nyumbani kwao na kuenda kuishi na jamaa huyo aliyekuwa amempata.
Kuishi na huyo mwanaume nikamuelezea shida yangu, nikamuelezea hivi na hivi, mama, nimeishi na mamangu hanipendi, sasa ni kunipiga. Juu mwanaume mimi sikumficha kitu. Nikamwambia kama umeamua kuishi na mimi juu mateso yenye mimi nimepitia nikiwa mdogo, mimi sitaki kupitia. Juu mimi saa hii mimi naogopa wanaume.
Alipofika kule Night bado alikuwa na sita. Alikuwa anawaogopa wanaume kutokana na madhila mabaya aliyokuwa amefanyiwa na mume wa shangazi yake pamoja na watoto wake.
Baada ya kuzaa mtoto wa kwanza, mtoto akafika miezi 6 hivi. Kufika miezi 6 akaanza kunitesa, akaanza kunipiga, ananipiga na mshipi, kila kitu yenye akipata ananipiga nayo. Juu yeye hajui, juu maisha yenye nilimuelezea hiyo nikiwa mdogo hivi nikimwambia sina mahali pa kuishi, yeye anachukulia hivyo, ananipiga, ananiambia we umbwa, we takataka, we ng'ombe, hakuna kenye unanisaidia kwa hii nyumba, toka kwa hii nyumba yangu, ende ukufie huko, ugongwe na gari, hivyo tu vile anani. Mimi nikamuuliza, ulilazimishwa kunioa?
Lakini baada ya kuhakikishiwa kuwa mambo yangekuwa sawa, mwaka 2015 Night aliamua kuishi na jamaa huyo. Maisha katika siku za kwanza yalikuwa mazuri, lakini punde si punde hali ya majonzi ilirejea. Jamaa huyo aliyekuwa amemwahidi paradiso duniani alimgeuka na kuwa hayawani.
Sasa mimi saa hii nikifukuzwa sina mahali pa kwenda kabisa. Ndio maana navumilia kwa huyu mwanaume ananipiga, masaa ingine nafura huku, nafanya nini, mwili yote uchungu. Navumilia tu. Juu tangu hiyo miaka 6 yenye nimekaa sijawahi enda hata kwa mama, hata sijawahi toroka hapo niseme ati nimeenda. Nakaa anipige, aniue hapo, nakaa tu hapo hapo tu.
Kwa sasa Night na jamaa huyo walibarikiwa na watoto wawili, mmoja akiwa na miaka 4 na mwingine miaka 2. Jamaa huyo anayofanya vibarua, jamaa huyo anayofanya kazi za mjengo, wakati mwingine hugeuka na kumpiga tu bila sababu ya msingi.
Kila kitu ananipiga tu, hata ikue nini, ikue mshipi, ikue hii waya, ananipiga tu na ananiambia ondoka, sikutaki. Mimi namwambia sasa, mpaka mimi namwambia nikiondoka nitaenda wapi? Mimi mama yangu hanipendi, familia yangu yote wanipendi, nitafanya nini? Mpaka hata namwambia heri tu nikitoka tu hapa, heri nikuwe tu chokora tu, nihangaike tu hivi nitafute mahali pa heri nikuwe tu chokora, nitafanya nini?
Tabia ambayo Night anashuku kuwa huenda ilichangiwa na mihadarati anayotumia.
Yeye anavuta bangi.
Kulingana na Night, jamaa huyu hajawahi toa pesa zake na kumnunulia mtoto hata mmoja nguo wala kulipa karo ya shule au chochote. Na wakati mwingine anapoomba kodi ya nyumba ili aweze kulipa, jamaa huyu pia humgeuka na kumpiga tu.
Ama hata naweza fanya hizi usiku zote, ukimuuliza pesa iko wapi, mara nyingine ananipea 50 bob. 50 bob ananiambia hii 50 bob nikule mpaka jioni. Jioni ananiambia hii 50 bob jioni usiniitishe pesa. Sasa mimi inabidi tu kama anasema nisimuitishe pesa, namwambia tu ni saa, hata hadi saa hii naogopanga hata kumuitisha pesa. Juu sasa nikimuitisha pesa, mwanaume mwenyewe ameanza makelele. Sasa mimi nasemanga nikimuitisha pesa heri tu ninyamaze. Hata huwa naogopa, hata masaa mengine huwa naenda kukopa. Hata kama ako na pesa, masaa ingine nasema kuliko nimuombe, heri niende tu kukopa. Juu nikimuombe inaanza makelele ama inaanza vita kwa hiyo nyumba.
Tangu alipokuwa mchanga hadi sasa, Night hajawahi tafuta msaada kutoka kwa mashirika, serikali au watu binafsi ili kumsaidia kutokana na masaibu mengi anayopitia.
Sijai tafuta msaada yoyote.
Kwa nini?
Juu watu waliniambia nianze nishtaki mama yangu, Mimi nilisema hapana, siwezi mstaki juu ni mama.
Ni miaka 6 sasa tangu Night alipoolewa, lakini anasema hajawahi kwenda kwao nyumbani, kwani bado mama yake hawaelewani naye. Bila shaka simulizi la Night ni lile la majonzi na huzuni nyingi. Tangu alipokuwa mchanga amepitia masaibu mengi, mengi yakisababishwa na watu wa ukoo.
Kama ulilazimisha kunioa uniambie, juu mimi saa hii siwezi enda kwa mama yangu. Juu mimi hata kusema niende kwa mama yangu lazima nitafute pesa, nitafute kama ngiri 2 hivi ndio niende. Juu siwezi enda mikono tupu. Juu nikienda mikono tupu mama yangu ataanza kusema umeenda Nairobi, umepata kazi huko, huwezi nisaidia. Kama kuna siku niliendanga huko nikambebea hata sukari kilo 1, akaanza kuongea, utarudi lini, uende kwa bwana yako, sijui nini na nini.
Ni wazi kuwa watu wengi kwenye jamii hawajui dhuluma wanazozipata katika familia ama ndoa. Wanapaswa kuziripoti au njia mahususi wanayofaa kufuata wanaporipoti visa kama vile.